Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha, somo ambalo liko hewani, usitengeneze tatizo utaua hatima yako. Ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha katika kipindi hichi cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani, usitengeneze tatizo utaua hatima ya maisha yako. Watu wengi katika safari ya maisha yao, kwa kujua au kwa kutokujua, wakati wanatatua tatizo katika safari ya maisha yao, wamejikuta wakitengeneza tatizo kubwa zaidi katika maisha yao, ambalo limekuja kuua ndoto za maisha yao kabisa. Na adui wa maisha yako siku zote atakusukuma au kukusisitiza ufanye maamuzi ya kutatua tatizo, na huku ukitengeneza tatizo jingine kubwa zaidi. Adui maisha yako siku zote atakuwa tayari kukusapoti unapofanya dhambi kwa ajili ya kutatua tatizo fulani. Kwa nini? Kwa sababu adui anafahamu kabisa kwa kadri unavyotengeneza tatizo jingine kwa kutatua tatizo fulani, unaangamiza maisha yako. Kwa sababu Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Wewe unaweza kuwa shahidi kabisa mahali unapoishi au watu ambao umeshawahi kukutana nao. Wako mabinti ambao walipata ujauzito na wakaamua kutatua hilo tatizo kwa kutoa mimba, bila kujua wanatengeneza tatizo jingine kubwa zaidi ya hilo ambalo wamelifanya. Lakini wako watu ambao kwa kutatua tatizo waliamua kuficha vitu fulani visijulikane. Inawezekana ikawa ni kwenye ndoa au ikawa kwenye uchumba, na ikapelekea ndoto zao kuharibika. Lakini wako ambao walificha vitu havikujulikana, wakifikiri wanatatua tatizo, lakini baada ya muda hivyo vitu vikapelekea kutengeneza tatizo kubwa zaidi ambalo kuna wengine hata maisha yao yalipotea. Mifano miwili ya kwenye Biblia. Kulikuwa kuna familia ya Adam na Hawa. Hawa baada ya kuingia kwenye tatizo la kula tunda wakajikuta wako uchi. Sasa kutatua hili tatizo wakaamua kujificha na kujitengenezea mavazi mengine. Kumbe walikuwa wanatengeneza tatizo kubwa zaidi ambao lilipelekea sasa kuharibu hatima ya maisha yao. Baada ya muda walifukuzwa kwenye bustani, na sio kufukuzwa tu, lakini hata mfumo wa maisha yao ulibadilika kabisa. Kwa nini? Kwa sababu walitengeneza wao wenyewe tatizo kubwa wakati wakijaribu kutatua. Mfano mwingine ni wa Esau. Esau alikuwa na tatizo la njaa, na alipojaribu kulitatua ili tatizo akajikuta anatengeneza tatizo kubwa zaidi. Wasomaji wa Biblia wanakumbuka kwamba Esau alipoteza haki yake ya uzaliwa wa kwanza. Na katika maisha yako wewe usije ukakubali kabisa wakati unatatua tatizo kutengeneza tatizo jingine kubwa. Utaua ndoto za maisha yako, utaharibu ndoto za watoto wako. Kuna kitu kikubwa sana utapoteza katika maisha yako na kuyafanya maisha yako kuwa magumu mno. Kwa hiyo watu wengi wameingia katika mambo magumu katika safari za maisha yao, na ukifuatilia utagundua kwamba katika harakati za kutatua matatizo zimewapelekea wawe mahali pagumu sana katika maisha yao. Wako ambao wamepoteza nyumba, wako ambao wamepoteza mashamba, wako ambao wamepoteza magari, na wako ambao wamepoteza mpaka uhai. Kwa nini? Kwa sababu ya kutatua tatizo huku wakitengeneza tatizo jingine kubwa zaidi. Ya kuangalia mambo machache ambayo yatatusaidia ili katika safari ya maisha yako usitengeneze tatizo, bali tengeneza suluhisho katika safari ya maisha yako. Jambo la kwanza la kuzingatia unapokutana na tatizo ni hili: usiwe na haraka au usiwe na pupa katika kutatua tatizo. Jifunze kutulia. Ukisoma kile kitabu cha Isaya 30:15, Biblia inasema hivi: kwa maana Bwana Mungu mtakatifu wa Israeli asema hivi, kwa kurudi na kustarehe mtaokolewa. Nguvu zenu zitakuwa katika kutulia na kutumaini, lakini hamkukubali. Mara nyingi kosa ambalo watu wengi wanafanya, anapokutana na tatizo anataka kulitatua kwa haraka. Inawezekana ni ule msukumo wa watu wanapomwangalia, hataki ajulikane kwamba ana tatizo, au anaona kwamba anachelewa, ataangamia. Kwa hiyo kuna pupa nyingi. Sasa Mungu anakushauri unapokutana na tatizo lolote, usifanye haraka, usiwe na pupa. Na Mungu anasema kwa kurudi na kustarehe mtaokolewa. Nguvu zenu nyinyi ziko katika kutulia. Kwa hiyo jifunze kutulia. Nguvu zako ziko katika kutulia, na unapotulia ndipo Mungu ataanza kusema na wewe. Kuna vitu utaviona ambavyo usingeviona kama usingepata utulivu. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, acha hilo tatizo lijulikane mbele za Mungu, lisiwe kwako peke yako. Hakikisha linajulikana mbele za Mungu, maana unaliwakilisha kwa Mungu. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, tafuta kujua Mungu ana mawazo gani juu ya hilo tatizo. Ukisoma kile kitabu cha Naumu ule mlango wa kwanza na mstari wa 9, Biblia inasema hivi: mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa mateso, hayatainuka mara ya pili. Swali la Mungu, wewe unawaza nini juu ya Bwana? Yaani unapopita kwenye jambo lolote gumu, tatizo lolote, tafuta kujua mawazo ya Mungu, kwa sababu Mungu anahusika na maisha yako ya kila siku. Sasa penda sana kujua Mungu anakuwazia nini katika hili jambo. Ukishajua mawazo ya Mungu, utajua ya kupasayo kufanya. Utajua wapi pa kukanyaga na wapi hutakiwi kukanyaga, na hilo jambo utalishughulikia kwa urahisi sana. Ndivyo anavyozungumza kupitia kitabu hichi cha Naumu 1:9. Yeye atakomesha kabisa mateso, hayatainuka mara ya pili. Kwa hiyo usipojua mawazo ya Mungu, tatizo linaweza chukua muda mrefu, au kama likitatuliwa litajirudia rudia tatizo. Ukishakuwa na hiyo tabia ya kuchunguza chunguza au kufuatilia, utapotea.
Kwani utajikuta unatengeneza tatizo kubwa zaidi badala ya kutafuta suluhisho. Adamu alimwona Hawa ndiyo sababu ya tatizo. Kwa hiyo hata mahusiano yao hayakuwa mazuri. Mahusiano yao na Mungu hayakuwa mazuri. Hawa na yeye aliona sababu ya tatizo ni nyoka. Kwa hiyo wakatengeneza tatizo kubwa zaidi. Kwa hiyo usiingie kwenye huo mtego. Kwenye kitabu cha Mithali 4:25 Biblia inatuambia hivi, macho yako yatazame mbele na kope zako zitazame mbele sawa sawa. Kwa hiyo usipoteze uelekeo wa safari ya maisha yako kwa kutafuta nani amesababisha. Wewe angalia namna ya kutatua hilo tatizo kwa msaada wa Mungu. Hiyo ndio kitu muhimu, haitazalisha tatizo jingine kwenye maisha yako. Na jambo la tano, kwa msaada wa Mungu pima hicho unachotaka kufanya katika kutatua tatizo. Jiulize, akitengenezi tatizo? Kama akitengenezi tatizo, fanya, na Mungu atakusaidia na utavuka. Kama kinatengeneza tatizo, acha. Kumbuka, kuna vilio vingi vya watu ambao walitengeneza tatizo katika maisha yao. Wewe usikubali. Mungu akubariki sana kwa muda uliotoa kujifunza hapa Nuru ya Maisha. Amen.
I'm only human. I'm just a man. Help me